Asante sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Raia mmoja wa Uholanzi aliyenaswa kwenye kamera akiwa anawatukana na kuwatemea kohozi na mate maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Diani anatarajiwa kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya Kwale. Elwin Host ambaye anazuiliwa katika kituo hicho anatarajiwa kushtakiwa kwa makosa ya kumiliki dawa za kulevya aina ya cocaine, uharibifu wa mali, kuzua vurugu na kushambulia mpenzi wake. Polisi pia wanatarajiwa kuomba kibali cha kumrejesha raia huyo nchini kwao baada ya stakabadhi yake ya usafiri visa kuisha muda wake wa jinsi atakavyokuwa humu nchini Kenya kinyume cha sheria. Raia mmoja wa Uholanzi aliyenaswa kwenye kamera akiwatukana na kuwatemea kohozi na mate maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Diani anatarajiwa kufunguliwa mashtaka.
I want to inform all visitors visiting Kenya, either on tourist or on any other business, that we don't tolerate such behavior of abusing officers or any other Kenyan while they are still in Kenya. And also, I want to inform them of their obligation that in addition to immigration laws, travelers are also obligated to comply with all other applicable Kenyan law. Failure to comply will lead to prosecution, deportation for serious violation, and being barred from entering Kenya in future. I want to inform.